Wapangaji katika jengo lililoko Kariakoo mtaa wa Agrey plot namba 1 block A wamelalamika kupata kadhia ya kusumbuliwa mara kwa mara na mtu aitwaye Arafat Bahashwan ambaye amekuwa akibandika notisi za kuwataka waweze kuhama. Notisi ambayo ilitolewa tarehe 16 Mei mwaka 2024 ambayo ilikwisha muda wake baada ya siku 14 toka kutolewa kwake. Arafat Bahashwan ni mtoto miongoni mwa watoto 8 wa mzee Abdallah Bahashwan ambaye kwa sasa ni marehemu, lakini si sehemu ya wamiliki wa jengo hili, kwani jengo hili lilikabidhiwa kwa watoto wa kike watano wa mzee Abdallah Bahashwan. Wapangaji hawa wamekuwa wakipata kadhia mara kwa mara kuanzia mwaka 2024 ya kutakiwa kuhama na mara nyingine hata kujaribu kubomolewa kwa sehemu ya jengo. Notisi ya Arafat inasema jengo hilo linapaswa kuweza kubomolewa na kuondoshwa mabaki yake kwa muda wa siku 14 toka tarehe 21 Mei 2024, ambapo ni ndani ya siku 14 tu litakiwa liondolewe. Jambo TV imezungumza na miongoni mwa sehemu ya wamiliki wa jengo hili ambaye ni Sabaha Abdallah Bahashwan, akituambia kipi hasa ambacho kinaendelea na hatua ambazo wao wanapanga kuchukua.
Naitwa Sabaha. Tarehe 19 majira saa 12:30 kwenda saa 1 usiku nilikuwa nimetafutwa na wapangaji na mlinzi wa katika jengo letu hapo Kariakoo. Tumeambiwa kwamba Arafat ameingia na kundi la mabaunsa na wengine wabomoaji wamekuja kubandika makaratasi katika jengo zima na kutoa taarifa kwamba saa 3 ya usiku wao washatoa vitu vyao, nyumba inabomolewa. Kwa hiyo kitu cha kwanza niliomba hiyo karatasi nirushiwe kwa sababu mimi nilikuwa mbali. Kuisoma inasoma tarehe Septemba mwezi wa mwaka 2024. Cha kushangaa kwamba ile ni notice ambayo ilitumiwa mwaka jana na alipewa amri na kusainishwa na mkuu wa wilaya na manispaa kwamba alipewa kimakosa, amekiri na amepewa zuio asiendelee na shughuli yoyote ya ubomoaji katika hilo jengo. Sasa nashangaa tena ameenda kuichukua barua hiyo hiyo iliyokuwa ishatumika na imeshapita muda wake kwenda kupeleka kitaharuki kingine pale kwenye jengo na kuleta tena fujo ya wapangaji waanze kuanza kutoa vitu. Mimi nikawaambia subirini. Baada ya kuridhisha, nimepiga simu sehemu zote nikaambiwa kwamba hamna barua yoyote iliyotolewa kwa Arafat. Ndo nikaelekea sasa kituo cha polisi cha Msimbazi. Nashukuru nimekutana na OCD pale, na baada ya kusikiliza na wapangaji wengine wote walikuwa wameshatangulia, nikapewa hapo hapo mapolisi na defender iende pa haraka sana kwenye hilo jengo. Wamemkuta Arafat kashaondoka. OCD alijaribu kumpigia simu, alivyojitambulisha tu OCD ni nani, Arafat akaikata simu, akakataa kuongea naye. Kwa hiyo wakachukuliwa wale watu pale waliokuwa wameingia na kubandika hizo vipeperushi, wakapelekwa kituoni na wakapewa onyo, na wakawa wanasubiriwa Arafati anatafutwa ili aende kujieleza kwa nini ameenda kubandika hizo barua ambazo hazipo tena katika amri wala haina sheria yoyote. Kwa hiyo mpaka sasa hali ya nyumba, wapangaji wamekaa tena hawaelewi kinachoendelea nini, ila kumepelekwa doria la mapolisi ili kuweka amani. Kwa hiyo hiyo ndo hali iliyotokea.
Na nahusika na hapa dukani, ni mfanyakazi pia na ni mpangaji. Majira ya saa 12 wamekuja watu kama wasiopungua kama 10 hivi, ni mabansa. Wakaingia wakaja wakaingia huko nyuma wakawa wanafanya kama ukaguzi. Baada ya dakika kadhaa wakaja kwenye kila duka, ni kila frame, wakawa wanatoa taarifa kwa ikifika muda fulani, muda wa saa ngapi mwe mmeondoka. Na maana kama kuna mtu wa kutoa chochote afanyaje? Atoe.
Nilikuwa nimekaa hapa sehemu yangu ya kazi, lakini baada ya muda mfupi tu nikapata taharuki na kuta watu wanaingia, mabouncer mili mikubwa wameshika karatasi mkononi. Unaona, ingawaje mimi ni mlinzi hapa, lakini hawakutaka kujieleza au kutoa taarifa zote, yaani kwamba kama walitumia nguvu fulani na force kuingia hapa, wanabandika karatasi kwa nguvu, wanajaribu kwenda juu, najaribu kuelezea, jamani, nini shida, natafuta nini? Wakasema sisi tumetumwa kuja kubandika karatasi hapa. Unaona, tumetumwa na nani? Wanasema tumetumwa na Arafat. Lakini nilichofanya mimi nikajaribu kupiga simu kumpigia sister da Sabaha kumpa taarifa hizo.
Lakini pia nikataka wale watu waliokuja watoe ushirikiano kwa yeye kwa kuongea naye kwa njia ya simu kwamba kama na wao wanayo taarifa au la.
Hivi tumeibukiwa na ugeni ambao tumeshindwa kutambua, ukija na sitofahamu ya kubandika notice iliyo expired date inasoma tarehe yatupa siku ya siku 14, alafu kwa kuifuatilia zaidi tumegundua ni ya mwaka jana ile notice, ambayo sisi kama wapangaji imetupa wakati mgumu na tumeshindwa kuelewa.